Na kwenye hii generation nimeona Dayoo akiwa analalamikiwa sana kuhusu kutokupromote ngoma na yes, na Baddest.
Na Baddest tusimung'unye maneno ba. Yeah.
Baddest, kuna vijana walikuja hapa akasema bwana Baddest fanya naye ngoma, ikaenda hivi, tumekubaliana hivi, ikawa hivi.
Yeah.
Lakini pia Dayoo amekuwa akilalamikiwa pia na wasanii kwamba ukifanya kazi na yeye bana kupush ngoma inakuwa mtihani kidogo.
Kumpata. Yeah.
Sasa mi nakuwa napata ukakasi wa kwamba shida inakuwa ni nini?
Afu ni kitu kidogo tunajua. Bora yule ambaye analalamikiwa haji kwenye video. Hiyo ni kesi ya Baraka the Prince hiyo. Ah, Baraka, audio utafanya naye vizuri tu. Video, ah.
Anakimbia.
Anduki.
Shida nini sasa?
Sijui tatizo ni nini. Itabidi tuwapate tupige nao mastori hasa Dayoo. Dayoo bana, hii kesi imekuwa imekuganda ndugu yangu. Msanii wa pili unamsikia akisema bwana Dayoo ye kwenye ukurasa wake haposti. Inawezekana ni strategic maybe za kuposti kwamba unakuwa labda ana kazi zake binafsi, lakini kuposti na kushusha pia inaruhusiwa noe.
Yeah.
Kwa muda fulani tu tubadilishane mashabiki, kwa sababu ndo maana ya kolabo. Sijataka tu sauti yako na image yako, nataka pia nipate ushirikiano wako, tubadilishane fans. Kwa hiyo hiyo ndo maana nzuri ya kolabo, kumpa mwenzako kolabo alafu umpi kwenye mitandao yako ya kijamii humpi nafasi, sio mchongo wala nini.
Kabisa. Yeah, basi weke hata Insta story pale watu tuone kwamba at least kuna ngoma mtu kaapia, kwa sababu engagement pia ya mashabiki ni kitu ambacho kinahitajika.
At least yeah. Na Noe, hakuna mtu ambaye alikuwa na posti kazi za watu kama Dayoo kabla hajajipata. Utakutana na kazi ya Bando yeye hajahusika humu ndani, utakutana humu ndani kaeka kazi mfano maybe labda nani platform, lakini yeye hajahusika humu ndani. Alikuwa na love sana. Au washikaji wakishajipata kuna love fulani automatic inayeyuka hivi.
Sema hiyo sio michongo wala nini.
Yeah.
Tukikubaliana kufanya kazi na kazi imefanyika vizuri, tuweke tuposti kama ambavyo umesema kwamba kuposti na kushusha pia inaruhusiwa.
Yeah. Inaruhusiwa.
So we posti alafu baadaye ukiona vipi shusha chini alafu maisha mengine pia yaendelee.
Yeah.